Mkuu wa Wizara ya Utamaduni ndugu yangu Msigwa katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimeshtushwa, nimeumia na nimesikitishwa sana kifo cha kaka Gardner G. Habash, mtangazaji mwandamizi wa vyombo vya habari. Lala salama bro, umefanya mengi katika tasnia yetu ya habari, mwendo umemaliza, huna baya. Poleni na familia, Clouds Media, ndugu jamaa na marafiki. Na kwa sababu uko hapa ndugu yangu Msigwa, nimefuatilia na nikaona namna gani pia ulivyobeba dhana hii kubwa kuwa ni msiba wa kitaifa. Pole, lakini poleni sana pia wanafamilia wote kwa ujumla wake. Aliyewahi pia kuwa mbunge wa Mikumi ndugu yangu Haule, msanii wa hip hop, ameandika, pumzika kwa amani ndugu yangu Captain, tangulia na sisi tunafuatia kaka. Poleni sana Mautia Karim, Clouds Media Group pamoja na ndugu na jamaa na marafiki kwa kifo hiki kikubwa cha mpendwa wetu. Tumwombee ili ndugu yetu aweze kulala mahali pema peponi. Na msanii pia Bongo Flava Nandy ameandika, da, kaka yangu pumzika kwa amani. Wewe ni mmoja wa mtu poa sana na unayetoa support na msaada mkubwa. Moyo wako upo moyoni mwetu. Rest in peace brother, pumzika kwa amani. Hii inamaanisha kwamba ndugu yetu Captain Gardner pia ameumiza wasanii wengi, wakiwemo wasanii ambao tumepata muda kutweet mambo ya msingi. Zamaradi pia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika, Gardner jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu apumzishe kwa amani kaka. Sisi kama viongozi wa serikali tunaungana nanyi katika kipindi hiki kigumu na katika nyakati zote, ndugu zangu, watu wa habari, wasanii na watu wengine ambao mko hapa, naomba sana msanii.
Wale wanaume wanasema